Sogea na cup kombe, makabidhiano moja kwa moja. Yeah, asante sana. Pale ni zone leader wanamkabidhi wa kambi nani cup. Yes, ameonyesha kwa watu wote, sio uongo, hiyo imeonekana kabisa live.
Mchezo mwema.
Ushanipiga picha?
Asante sana viongozi. Najua ni zoezi sasa kusalimia wachezaji.
Ondoka pale kumeza.
Ndio, najua zoezi linavyoendelea ni moja kwa moja kusalimia wachezaji. Meza kuu lazima.
Rama, mwambie wale watashikwa picha wale.
Asante sana, pale ni zoezi la kusalimiana. Wameanza na timu ya C1. Tumeona wachezaji
Ngenda panda kuliko baka salimiana.
hapo, ni utambulisho.
Jua iko toka kule, unajua? Jua. Kwa huku sasa.
Yes, naomba tusogee nyuma.
Blaza Matinga sasa.
Okay, naona ni zoezi la kusalimiana. Meza kuu wanasalimia timu ya C1.
Na benu na
Yes, zoezi tayari.
Akenge. Kenge.
Naona watoto msogee kwa pembeni tafadhali. Nimemwona goalkeeper C1, hongera sana. Hapo ni meza kuu wanasalimia timu ya C1. Na asante sana, naona wamehama kwenye timu ya B1. Meza kuu. Ndio, naona moja kwa moja viongozi wanawasalimu timu ya B1.
Juni faino ela pari. Unaona huko? Wewe tena sawa wewe. Juni faino bale bale tena pari to bujinga huu.
Hapa nimeona bodi ya marefa wetu.
Huyu huyu huyu.
Yes.
Nafika nguvu.
Ungekalia kidogo kwa mbele. Jua.
Yes, hapo ni utambulisho wa bodi ya marefari wakisalimiana na viongozi. Asante sana.
Uko hapo kijana? Niko hapa mjomba.
Ya, bila shaka.
Uwanja wa D1 ambapo tunashuhudia fainali kabisa ya Zone 1 Women Cup. Hii ni ligi ambayo imeanza kitambo, lakini kwa changamoto za hapa na pale kama unavyoshuhudia viwanjani kidogo ni viongozi wa zoni ya kwanza wakiongozwa kabisa na mkuu wa zoni au mwenyekiti wa zoni ya kwanza pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa kambi ambaye anakuja kuzindua mtanange wa leo ambao ni fainali ya kipekee kabisa kihistoria ya zoni ya kwanza Women Cup. Ni mwenyekiti wa kambi huyo tunayemshuhudia hapo mbele akiambatana na mwenyekiti wa zoni ya kwanza pamoja na kiongozi wa shirikisho Abe Mayele Kinua na viongozi mbalimbali akiwemo mama Dizoni msaidizi wa zoni ya kwanza na viongozi wengine mbalimbali, viongozi wa vijiji na viongozi kadha wa kadha wa kishirikisho. Kama unavyoshuhudia, hii ni mubashara kabisa kutoka Zone 1 Women Cup katika uwanja wa Dia kwanza, na hapa ni maelekezo namna gani ya kuizindua fainali ya leo kutafuta nani mbabe wa zoni ya kwanza katika mwaka 2023, na tayari Dizoni wa zoni ya kwanza amempasia kabisa mwenyekiti wa shirikisho kinago baga vizuri sana, asante sana. Hivyo ndivyo tunavyozindua mechi ya leo ya fainali ya Zone 1 Women Cup, na hii ni Masifa TV ambayo inakuletea matangazo mubashara katika uwanja wa Zone 1 au D1 Stadium. Niseme asalamu alaykum kwa Waislamu wote duniani walipo, na tumsifu Yesu Kristu kwa Wakristu. Hii ni fainali ya kibabe na kihistoria. Tayari mchezo umeanza, mchezo wa kihistoria kabisa ambao ni fainali ya Zone 1 Women Cup, na waliovalia rangi ya nyekundu ni C1 na B1 wakivalia rangi blue. Hii ni fainali ya kibabe kabisa ambayo tumeshuhudia Kwa timu mbili ambazo kidogo ni watani wa jani hata kwa wanaume, kati ya C1 na B1, ambapo wanakuwa kidogo ni mechi ambayo ni ya kibishi kabisa. Rangi ya blue hiyo inakuwa ni C1 na red ndo B1 ambao ni Simba mnyama au vipi? Lakini katika mechi za makundi walikutana hawa na walitoka suluhu ya 1-1. Lazima leo tupate mshindi, maana ni fainali. Kama sio kwa kawaida dakika 90 basi tunaenda kwenye hatua za matuta ya penalti. Amepoteza nafasi pale C1 katika umiliki, anatafuta nani? Amepoteza nafasi, ameokoa mashambulizi yale. Mpira ukiwa kati, nani ana Okay, C1 bado katika umiliki, amepoteza pia. Bado hakuja utulivu. Mechi bado imekosa utulivu ukizingatia bado ni dakika 20 bado hazijatamatika za kipindi cha kwanza. Katika tafsiri ya mpira wa miguu ni dakika ambazo ukifanya makosa basi utaadhibiwa. Sio kwamba labda huna kiwango, lakini haujaset mipango ambayo mwalimu atakuwa ameelekeza kwenye uwanja wa mazoezi. Ile ni free kick. Faida ya timu ya C1. Tayari kipenga cha mwamuzi. Beki anasema nipo bwana, hii ndo kazi yangu. Mwalimu mpaka nipe nafasi ya kuanza kwenye 11, ina maana aliona uwezo wangu. Bado C1 katika umiliki. Oh. Oh. Mwamuzi anasema tuendelee. Leo ni kazi. C1. Namba 9 anasema mimi bado nipo. Sijui kama ndo Mayele yule. Oh, amefanyia madhambi pale. Mwamuzi anasema wewe usimuonee, mimi niko hapa kwa ajili yake, mimi ndo baba mzazi. Ninakuwa ni kona ile jameni. B1 ni kama vile hawajielewi kwa namna moja au nyingine. Na hii si ishara nzuri, maana inaonekana C1 wana wapigaji wazuri wa mipira ya kutengwa. Kwa muda wote wanaweza wakafanya jambo. Bado ni kipindi cha kwanza, dakika kabisa za mwanzoni mwanzoni tunakwenda kuanza mechi yetu ya leo ya fainali. Tunasema hii ni fainali ya kibabe, imeenda. Kauli mbiu ya Young Africans. Hii imeenda, ni fainali, ni kilele. Tayari kona imepigwa, imetoka nje. Bado ipo katikati ya uwanja, ameokoa pale beki. Bado hakuna mtu pale, kuna mtu ametazama madhambi timu ya C1, na bado ni faida ya C1, ni free kick. Tunasema hongera kwa wadhamini wetu Daloi pale Manchester, Uingereza, pamoja na wengine ambao wanapatikana sehemu zote duniani ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine kuanzisha ligi ya Zone 1 Women Cup. Kiukweli imeleta changamoto na msisimko mkubwa. Sisi kama Masifa TV tunawapa hongera na heko popote mlipo kwa hii ambayo mmekwenda kuifanya, ni kubwa kuliko. Tayari mwamuzi amepiga kipenga, free kick nzuri inamtafuta mtu pale, lakini oh, tayari kipa alikuwa ameunyaka. Ile ni kosa kisheria. Tunaomba jameni, kwa nyingine basi hili swala liwe liwe, maana limesisimua kwa namna nyingine, maana ni matukio ambayo tuliyakosa kwa muda mrefu hapa nyumbani Nyarugusu, lakini awamu hii kidogo imeleta faraja na kuonyesha kwamba wanawake nao wanaweza kuwaona. Mara tunaona michezo ya wanaume, mpira, ligi mbalimbali, lakini ilikuwa ni ngumu kuona ligi za wanawake. Na hili kidogo tunawapa hongera nyinyi ambao mmepata idea hii. Oh, vizuri, anamtafuta mtu pale, anasema hebu mpe mpe, kampe tena, nani anafuata? Bado lakini amepoteza mpira. C1 katika umiliki, ametoa nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya C1. Anasema kwa kazi hii, hebu tumu watu wazima, usitume mtoto ambaye bado ananyonya maziwa mama. Tayari C1 bado mpira unaelea kwa juu, C1 bado upo katikati, anataka kupiga chenga pale, lakini anasema bado nipo mama. B1 katika umiliki, bado C1 ameokoa, anamtafuta mwenzake, ameokoa, amekosa nafasi, amepoteza mpira. Oh my God, ameutoa nje kabisa na imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya C1. Kocha tayari amepata wasiwasi, maana kinachoonekana uwanjani kama B1 hapo kwenye mchezo. Kocha anafoka kwa jameni, jameni, kocha ni kama anaangalia bahasha muda wote inaweza likamtoka. Kwa hiyo anatoa maelekezo ya kutosha ili kuhakikisha bahasha anaondoka nalo. C1 anasema mama, bado nipo. Mimi sio mtoto nanyonya maziwa mama, bado tayari mimi ni mtu mzima. Beki anasema kiukweli majukumu yangu nayafanya vilivyo. Hatari kabisa ile. Namba 9 yule anao. Jamani, nini kinakwenda kutokea? Oh my God, amekosa nafasi nzuri kabisa, lakini Kipa naye amefanya kazi yake ipasavyo. Kipa amefanya kazi yake ipasavyo. Namba 9 amekosa nafasi nzuri kabisa, lakini ni namna ambavyo ilikosa utulivu. Oh my God. B1 sijui nini kinakwenda kutokea kwao. C1 anasema lazima leo jambo lieleweke. Tayari hapo ametaka kupiga chenga, lakini amesema mama, bado nipo, nimekuzidi umri, nimekuzidi urembo, nimekuzidi kila kitu, sijajua nini. Bado C1 ametoa nje na amekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya B1. Umetoka nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya C1. Ni B1 kwa mrazi. Tayari umerushwa, umemtafuta mtu pale hakuna. B1 katika umiliki. Mama kabisa, chenga nzuri, chenga maridadi, lakini amekosa pale. B1 katika umiliki anatafuta. B1 katika umiliki amepiga mbele, anamtafuta mtu pale. Winga kabisa anasema, lakini kidogo mbili imekosa. C1 katika umiliki bado B1. B1 Women Power ambayo imefaidika na kona kabisa, ikiwa kwao ni kona ya kwanza ya mchezo. Ndugu mtazamaji popote ulipo ambao umechagua Masifa TV ambayo kwa namna moja au nyingine imekuburudisha vya kutosha katika ligi ya Zone 1 Women Cup, na leo ni fainali ambapo tunashuhudia nani atakuwa mbabe wa zoni katika mwaka 2023. Na fainali imekutanisha timu ambazo ni hasimu kabisa hata kwenye upande wa wanaume. Tayari hapo ni mwamuzi anasema hebu pandisha mpira, ni kona tayari hiyo. Inatafuta mtu pale. B1 bado katika umiliki, lakini amepoteza nafasi, amemtafuta mtu pale C1 lakini amekosa. B1 katika umiliki tayari ameokoa. C1 anasema kwamba mimi nipo hapa, ni majukumu yangu. Bado C1 katika umiliki, mpira umetoka nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya B1. C1 kumrazi. Mwamuzi amesema ni faida ya timu ya C1. Tusubiri nini kinatokea baada ya dakika 90 za mchezo, lakini bado ni kipindi cha kwanza tuko nacho, tunasubiria nani anakwenda kuwa mbabe wa zoni katika ligi hii ambayo imeanzishwa kwa mwaka huu 2023. Tusubiri tuone matokeo baada ya dakika 90. Tayari mpira umerushwa. Natafuta mtu pale, bado C1 katika B1 katika umiliki, wakiwa wengi kweli kweli, wanasema tunalinda lango, tufanye makosa sehemu zingine, lakini sio sehemu ya beki, eneo la walinzi. Bado C1 shuti nzuri kabisa, lakini bado kuna mtu kule. Oh, amekosa nafasi nzuri kabisa yule, amekosa nafasi nzuri na imekuwa ni goal kick. Kidogo tushuhudie jambo la kipekee kabisa na la burudani katika mchezo wa leo. Amekosa nafasi ya wazi kabisa. Mshambuliaji wa timu ya C1 Star amekosa nafasi ya wazi kabisa. Kwa namna hii ni kama mechi ya awali inajirudi tena kwa mara nyingine, ambapo C1 walitangulia bao la kwanza na baadaye B1 wakaja kusawazisha. Tayari kipenga cha mwamuzi kwamba anzisha mchezo bwana, dakika zinakwenda, lazima leo tupate mbabe. Bado C1 amemiliki mpira, chenga nzuri lakini amekosa na bado leo tunaona mafundi wakifanya ya kwao, kuna muda wanachakachua kabisa. C1 chenga nzuri sana maridadi, bado kuna kimembe. C1 bado amefanyia madhambi pale jameni, lakini mwamuzi anasema no, hakuna kosa. Fantastic. C1 chenga nzuri. C1 amekosa pale, amepoteza mpira, umetoka nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza upande wa timu ya C1. B1 katika umiliki, lakini amepoteza mpira bado. B1 anasema ni moja kati ya majukumu yangu kuyatenda, na leo haupati bao. Na Makumi anasema hebu njoo nikuonyeshe udamwi. Bado amenitafuta mtu pale, lakini hakuna mtu. Kipa anasema Wewe bimdada, mimi nipo. Haya ni majukumu yangu ambayo mwalimu amenielekeza nini cha kufanya katika mechi ya leo. Mwamuzi anasema wewe unaponda dakika, hebu lazima uzingatie dakika. Bado C1, mpira umetoka nje, imekuwa ni goal kick. Ni goal kick. Nyingine ikaja kuiga mfano huu. Kwa maana hiyo idea hii tunaipongeza sana kwa Daloe na wenzako ambao wewe ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kutoka pale Manchester. Loy is the boss. Bado B1 katika umiliki, amemtafuta mtu mwenzake pale. Shuti kali kabisa, nani yuko mbele pale? Fantastic. Hatari sana hii, inachekesha. C1 namba 3, namba 13 yule anamtafuta nani? Namba 11 anasema bado nipo. Nani yuko mbele? Shuti nzuri kabisa lakini nakosa mtu, unatoka nje, imekuwa ni goal kick. Lakini afadhali kidogo mechi ya leo ya finali jezi na namba, kwa hiyo muda mwingine zinarahisisha kutaja kwa namba, lakini tayari mchezo umeanzishwa. Beki anasema mimi bana, namba 10 katika umiliki wa mpira, anajiandaa shuti kali. Bao, amekosa nafasi kabisa. Santimita kadhaa labda lingejaa kwenye wavu. Nyavu ingetisika, ingesema, ingezungumza. Tayari mpira umetengwa, ni goal kick. B1 ni kama umekatika kabisa katikati, hakuna mtu, ni B1. Kuna mtu ameunawa mpira pale na imekuwa ni goal kick, ni free kick kumradhi. Namba 10 kidogo ni mzoefu katika mipira ya adhabu, mipira ya kutengwa. Tusubiri, je, atatumia uwezo wake katika mpira huu? Tunasubiri tuone kipi kinatokea. Tayari mpira umeelekezwa wavuni. Oh, umetoka nje na imekuwa ni goal kick. Mubashara tupo kwenye uwanja wa D1 Stadium ambako tunashuhudia mechi kabisa ya kihistoria, fainali ya wababe watani wa jadi wa muda mrefu sana, C1 Star Girls pamoja na B1 Women Power. Nani atakuwa mbabe wa zoni? Ni captain wa B1 ameushika mpira, bado anatafuta, hebu njoo, chenga nzuri kabisa lakini amemtafuta mwenzake pale. Oh, fantastic. Amekosea pale, bado B1 katika umiliki. Amekosa mtu pale. Bado mpira unaendelea. Mbele hakuna mtu. B1 ni kama namba 9 anatikisika eneo lake. Hatari. Bado nafasi ile. Jamani, nini kinatokea? Goal! Bao la kwanza la mchezo, C1 wakiongoza bao 1-0. Tunashuhudia bao la kihistoria kabisa. Ni bao la kwanza la mchezo. Tunashuhudia bao zuri kabisa. Kipa ameangalia, akapimiwa mita, akasema kama unaweza, hebu jaribu kudaka mpira huo uone kama ubavu utatoka. C1 ameongoza bado kipindi cha kwanza. Ni bao la kuongoza kwa kipindi cha kwanza. Kama nilivyosema, ndugu mtazamaji, popote umepigwa kiufundi, kipa akiwa mfupi muda mwingine jamani inachangia. Ndio maana kwenye mpira wa miguu inashaurika sana makipa kuwa watu warefu kidogo, muda mwingine inasaidia. Kama unavyoona hizo ni furaha zilizokisiri za mashabiki wa C1 Star Girls. Tayari mpira umeanzishwa tena. Mpira umeanzishwa tena. B1 katika miliki anamtafuta lakini amepoteza. C1 kuna namna ambavyo wanacheza kiukweli kikubwa sana, maana wanakaa wana energy fulani, wanajitumu uwanjani, lakini B1 ni kama amekatika fulani. Ukiangalia midfielders wote ni kama vile hawapo kwenye form. Beki pia kuna makosa ambayo yanafanyika, lakini C1 wana spirit.
Hii wanaita ni C1 Star Girls, ambapo wanasema lazima tuonyeshe ubabe wa zoni. Ni mpira wa kurushwa ule, mwamuzi anasema kwa faida ya timu ya B1. Tayari umerushwa, tayari umerushwa, umetoka nje, imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza upande wa timu ya B1. B1 Women Power. Je, Women Power kweli aliyomo yamo? Tushuhudie tuone nani atakuwa mbabe. Bado ni kuongoza, lakini dakika 90 tunasubiria kipenga cha mwamuzi. Jamaa hamna cha maana. Bado hatari. Bado namba 10, namba 10 anatafuta mtu pale. Chenga zuri sana. Namba 7 katika umiliki wa boli. Shuti kali. Goal! My God! Hatari kubwa sana. Hii ni changamoto ya kutokuwa na nyavu kwenye lango. Hii ni changamoto ya kutokuwa na nyavu. Ni kama uwanja tayari ulikuwa umeitika. Ni kama uwanja tayari ulikuwa umeitika kwamba bao la tatu linapatikana, lakini sio kweli. Kidogo imenidanganya kwa mimi hapa mtazamaji. Kidogo nikaamini msumari wa tatu umetokea, lakini sio kweli. Imegonga kwenye mlingoti,
Lazima tuchukue kombe. Lazima tuchukue kombe. Ni president wa CE. Lazima tuchukue kombe.
mpira umetoka nje na imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza upande wa timu bado kwenye miliki.
Lazima tuchukue kombe. President.
Chenga zuri sana pale, anatuliza ball. Anatuliza ball.
Bakombole nabo hata moja eh.
Anatuliza ball. Nani yule anafanya maudambu?
Ni mbili tu ndo watafungwa, watalala na mbili. Lazima tuchukue kombe.
Anatafuta mtu pale, lakini namba 4 anasema mimi nimepewa majukumu na mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Haufui dafu ndugu yangu. Mabao ni 2-0 kwa faida ya timu ya C1. Dakika ni za lala salama. Kipindi cha pili ni kama tunaelekea kuona mshindi wa mchezo wa leo, fainali ya kibabe kabisa. C1 Star katika umiliki wa ball namba 7 nao anamtafuta mtu tayari amefanya madhambi pale. Ile lazima iwe kadi katika taratibu za mpira wa miguu. Ile kama sio kadi nyekundu, hatari sana, amepata kadi nyekundu, ikiwa kadi nyekundu ya kwanza kabisa ya mchezo wa leo. B1 kwa mwenendo huu ni kama anacheza mtu 10 sasa. B1 wanabaki mtu 10 ndani ya uwanja, wanacheza mtu 10, maana mmoja ameonyeshwa kadi nyekundu na anatoka nje. Namba 4 kabisa. C1 wana wachezaji kabisa ambao ni machachari, wakipata ball wanatembea na ball na watasambaza ball, lakini mwamuzi anasema bado sijapiga kipenga. Mpira umekwisha, mpira umekwisha. Ndugu mtazamaji, popote ulipo,
Ushindi umepatikana kwa bao mbili.
kama unasikia shangwe uwanjani, boli ndio limeisha.
Ushindi umepatikana wa bao mbili. Ushindi umepatikana wa bao mbili, ushindi.
Shusha kidogo, boli limekwisha.
Ushindi umepatikana wa bao mbili.
Mabao ni 2-0 kwa faida ya timu ya C1.
Ushindi umepatikana wa bao mbili jameni, ushindi umepatikana wa bao mbili. Ushindi umepatikana wa bao mbili.
Kwa faida ya timu ya C1 magoli ni 2-0, wakiwa ndio washindi wa Zone 1 Women Cup, ligi ambayo imeanza kitambo na tunakwenda kutamatisha kwa siku ya leo ikiwa ni Agosti tarehe 19. Tunashuhudia mshindi wa Zone 1 Women Cup, tunashuhudia washindi wa Zone 1 Women Cup, ubabe wa zoni kabisa, timu ya C1 Star Girls.
Ushindi huyo hapa.
C1 Star Girls ndio wababe wa zoni ya kwanza kwa mwaka 2023 edition. Kama unavyoshuhudia kwenye kamera yako ni shamra shamra, furaha zilizokithiri za mashabiki wa ball, wa mashabiki wa soka, wa mashabiki wa timu ya C1 Star Girls wakishuhudia, wakishangilia ushindi. Je, kombe letu tunalipewa leo au vipi? Hii ni Masifa TV. Dakika 90 zimekwisha tukipata mshindi kabisa.